Niliomba sana kwamba Mheshimiwa DC uko hapa, jimbo la Kawe tuna tatizo sana la mafuriko na mito kupanuka, kubeba nyumba za watu na kuzaa mito mingine. Hii ni tatizo kubwa sana sana. Wananchi wetu wanaelea kwenye maji. Na bahati mbaya sana kuna mashina kama shina la Wazo namba 1, mto Mbweni Mpiji ambao umepanuka sasa hivi na kufikia almost mita 200 kwa upana, mto Tegeta, mto Nakasangwe, haina ufumbuzi mpaka leo. Na bahati mbaya kuna watu wetu hawa wabonde wanapoombwa kibali kwa ajili ya kuondoa mchanga, hawatoi kibali kwa watu wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana tulifanyie kazi hilo kwa pamoja, tusaidie kujenga Kawe yetu na Kinondoni kwa ujumla. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Niseme kweli kwamba DC wetu anafanya kazi kwa bidii kubwa sana. Hiyo ni kweli jamani. Mwenyekiti wetu pia na viongozi wetu. Pengine jambo ambalo ningependa sana kulizungumza kwa sababu wengine wameshazungumza mengine ni ile kebo ya mawasiliano kuhusiana na hizi barabara. Kwa mfano, mwenyekiti wangu Mama Shekifu alisema alikwenda na watu wake wenye viti wa serikali za mitaa kuja kwenye ofisi yako Mheshimiwa DC. Lakini ikaonekana kwamba barabara ya Sakuveda, barabara ya Makonde mpaka baraza la mitihani imeondolewa kwenye DMDP. Lakini hapa swahiba wangu mkuu anasema bado iko kwenye DMDP. Mimi mbunge najua bado iko kwenye DMDP. Sasa aliyesema imeondolewa nani na anayesema bado imo nani? Kwa hiyo ni vizuri tuwe na kebo za taarifa ili kuondoa taarifa hizi kuwaletea matatizo wananchi wetu. Mimi ninavyofahamu kwamba bado imo kama alivyosema Songoro, hata Mama Shekifa aliponipigia nikamwambia mimi sina taarifa kama barabara imeondolewa, na sidhani kama wa kuiondoa yupo, kwa sababu tulishakwenda kwa wananchi, tulishawatangazia, walishasherekea. Sasa sidhani kama kuiondoa Mama Samia atakuelewa vizuri, kwa sababu tulishawaambia Mama Samia amewaletea barabara 4 Mbezi Juu na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sidhani kama kuiondoa it is a suicide mission, ni kujinyonga, na sidhani kama kuna mtu mwenye akili nzuri na anajua kuitumia anaweza kuiondoa hiyo barabara. Kwa hiyo nikushukuru sana swahiba wangu kwa ufafanuzi huo, umetuletea matumaini makubwa sana kwamba barabara hizi bado zipo na ndivyo nilivyoamini. Lakini
Toe hofu wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu. Maendeleo ni mchakato. Tunapozungumza mradi wowote, ni lazima kwanza tuwe na uvumilivu katika utekelezaji wake, na hasa miradi ya serikali. Mimi wakati tunajadili DMDP 1 nilikuwa karibu nikate tamaa. Ilituchukua miaka 5 tunajadili, mwaka wa 6 ndio utekelezaji ukaanza. Nilifika mahala nikasema inawezekana nikaacha udiwani bila mradi huu kutekelezwa, lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho nilikipigania kimetekelezwa, nikikishuhudia na kingine kinakuja. Kwa hiyo la kwanza ambalo nataka niwaambie wenzangu, ile miradi ya DMDP, mimi niwapeni assurance. Miradi ya DMDP kwenye zile kata ambazo tulizisema mwanzo, miradi haijahama, miradi ipo. Mwenyekiti wa Wazo wa Makongo, wenzetu wa Mbezi Juu, mwenzangu wa Makongo naibu meya, akisikia shoko anaona shoko haioni, Tingisha haioni, anahisi kwamba miradi imehama. Mimi nataka niwaambie miradi haijahama. Ni utaratibu wa miradi ya serikali kidogo inakuwa na mchakato mrefu. Inawezekana tulizungumza kweli kwenye vikao, lakini mimi nilipata nafasi, nilikuwa sijakwambia mwenyekiti, nilitembea kwenye maeneo yote ambapo miradi hii ya DMDP inatakiwa kutekelezwa. Naomba tuwe na uvumilivu. Mambo mazuri yanakuja na malengo ya serikali ya Mama Samia. Tunapoenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kuna kitu mwenyekiti kitakuwa kimeanza. Hiki kitawapa matumaini wa Tanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kuna mambo kinafanya. Lakini tunapogeuka tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, mambo yatakuwa sasa yamechanganya zaidi.
Kwa maana tutaambiwa wananchi, endeleeni kuchagua CCM kwa sababu mazuri yanakuja na mazuri yataendelea kuonekana katika taifa letu la Tanzania. Kwenye kituo cha afya, namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amejibu. Tumebakiza kata moja katika kata 20 za manispaa ya Kinondoni, kata ya Mikocheni peke yake ndio haina zahanati. Tukasema hatuwezi kujenga kitu kidogo kidogo. Hii ni Kinondoni, hii sio Buhigwe, hii sio Kakonko. Lazima ufanye kitu ambacho mtu yoyote akija anasema this is Kinondoni. Jana mwenyekiti, tumetembea kwenye kukagua ilani ya uchaguzi. Kituo cha afya Kinondoni, kwenye nchi nyingine, kwenye mikoa mingine, kwenye mikoa mingine ile ni hospitali, sio kituo cha afya. Sisi hapa Kinondoni tumekuwa tukiletewa ramani na wenzetu wa Wizara ya Afya kwamba tunataka kituo cha afya kiwe hivi, zahanati iwe hivi, lakini sisi tumesema sisi hatuwezi kujenga mabanda kama ya kuku. Lazima tubadilike, tujenge kwenda juu. Tulichokijenga Kinondoni sio kile ambacho tulitakiwa tufanye na Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ama kupitia serikali kuu, sisi tumeletewa milioni 200 tu kama na 50, lakini tumejenga kitu cha bilioni 1.6. Hicho ndicho ambacho kinaenda kufanyika kata ya Mikocheni. Kwa hiyo Odemba kama mkao wa kula.
Kinondoni kwenye uboreshaji na uongezaji wa miundombinu mbalimbali ya kihuduma, elimu, afya na hata barabara. Gharama kubwa pia imeendelea kuonekana ni kwenye ulipaji wa fidia, utoaji wa maeneo ili tuweze kujenga hayo miundombinu inayotakiwa. Sasa pamoja na jitihada ambazo kubwa halmashauri, na katika hili kwa kweli nawashukuru sana, kwa mwaka huu tunaoendelea tu manispaa inatakiwa ilipe fidia zaidi ya shilingi bilioni 1. Pale Ananasifu ambayo mjumbe ametoka kuzungumza hapa ni ushahidi mmojawapo, zaidi ya milioni 260, mheshimiwa diwani yuko hapa, zimeenda kulipwa hivi majuzi tu. Kwa hivyo na imani hata hili ni swala la muda tu, manispaa tutaendelea kukaa nayo waweze kutenga fedha ili fidia hizi ziendelee kulipwa kadiri ambavyo wanaendelea kuwa na nguvu. Lakini swala la mitaa mipya limeulizwa pia hapa kwenye kata ile ya, hili ni wazo kama sijakosea, Mabwepande na Kigogo. Sasa mimi naizungumzia moja kwa moja Kigogo, ijibu pamoja na ile ya Mabwepande. Tulikuwa na kikao cha RCC, kamati ya ushauri ya mkoa, tulifanya mwezi wa 3 kama sijakosea. Kwenye kile kikao walielekeza wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam kwamba tuende tukakae tupitie kwenye mitaa, michakato ianze kwenye mitaa ya kuangalia ni maeneo gani ambayo tunatamani tunaona yana uhitaji ya kuongeza mitaa, ya kuongeza kata. Kwa hiyo nilitoa maelekezo haya kwa manispaa kwa sababu ndio wenye wajibu huu wa moja kwa moja, walifanyia kazi hili na nina imani walishaanza kwa taarifa za awali ambazo nilikuwa nazo. Wakikamilisha watalileta kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, tuwe na kikao cha DCC na baada ya hapo tuweze kuipeleka mkoani. Lakini kabla ya kikao cha DCC tutaona namna mzuri ambavyo taarifa hizi nitazileta kwenye chama ili pia tupate inputs za kwenye chama kwamba hapa mtaa uweje, mgawanyo huu uwe wa namna hiyo. Kwa hiyo tutalifanya hili haraka iwezekanavyo kwa sababu ni jambo la kimkoa ili tuweze kulipeleka kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo hili tuombe subira tukiwa tunaendelea kulifanyia kazi. Alafu wenzetu wa Ananasifu wamezungumzia fidia, wamezungumzia swala la watumishi, tunashukuru ndio hizo ambazo nimesema zimeendelea kufanyiwa kazi. Lakini soko lile manispaa najua ilipeleka pale shilingi milioni 27 kama sijakosea. 27 47, mheshimiwa diwani. Milioni 47. Tulipeleka pale shilingi milioni 47 na mimi nilienda pale mara mbili. Nilizungumza na uongozi wa kata pale, hasa mtendaji, kwa sababu zile hela zilishuka kwenye kata. Sasa na tulikuwa na hela zingine za ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Mkunguni B kama sijakosea. Sasa niombe hili tulifuatilie kwa sababu hela zilienda pale na kama hazijakamilisha tujue kwa nini hazijakamilishwa. Lakini tunaishukuru manispaa iliweza kupeleka hizo hela kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa hiyo tutalifuatilia. Na hili swala la barabara nitaomba nitalizungumza hapo baadaye kidogo kwa sababu ni changamoto niliyosema maeneo mengi tumekuwa na hiyo shida za changamoto. Na Ananasifu anazungumzia habari ya barabara. Tunashukuru kwamba kuzunguka hilo soko kuna barabara ambayo inatengenezwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri, lakini mtaa wa Mufti pia tumeipokea hiyo.
Tutaona kwenye hizi jitihada ambazo ni maeneo gani ambayo tutayapeleka, namna ambavyo tutaenda tukamilishe kile kituo cha polisi pale cha Bunju, wakati huo tukiwa Makongo, kwa sababu Makongo serikali imetoa shilingi milioni 115, milioni 125 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya kabisa kizuri cha polisi kwenye kata hiyo ya Makongo. Kwa hiyo tutaendelea na jitihada hizo na imani yetu, na kwa kuwa kazi iliyobaki pale sio kubwa sana, na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti niwapongeze sana viongozi wa kata kwa mshikamano na umoja na kuratibu wananchi hadi kwa hatua ile waliofikia. Kazi iliyobaki pale sio kubwa ya upauaji, na sisi kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha kazi ya upauaji ile inafanyika kabla ya mwezi wa 8 mwaka huu, kwa sababu sio kazi kubwa. Lakini pia ameuliza habari ya ambulance kwa kituo kile cha afya pale Bunju. Mimi niseme kwanza tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa jinsi ambavyo wameendelea kutoa fedha mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo hasa hii ya afya. Na mwaka huu Mama Samia ametoa ambulance nyingi sana zaidi ya 250 kwa nchi mzima. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Na sisi tumekuwa wanufaika wa hizo ambulance. Tumesikia hapa moja imeenda Kigogo, lakini nyingine iko Kawe kama sijakosea, kituo cha afya cha Kawe. Mlipokea kwa shangwe kubwa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumepokea hizo, lakini habari njema pia kupitia manispaa yetu ya Kinondoni wametenga hela kwa ajili ya kununua ambulance mbili. Tuwapigie makofi sana manispaa yetu ya Kinondoni. Sasa ni jambo la kukaa chini na waheshimiwa wabunge, mstahiki meya na waheshimiwa madiwani na wataalamu waweze kuona sasa ni wapi ambako ambulance zitakaponunuliwa ziweze kwenda. Lakini sisi tunachotamani kama wilaya ni kuona ambulance zinanunuliwa haraka iwezekanavyo na ziende zikatoe huduma. Kwa hiyo tuombe hili tulichukue ili sasa wataalamu watuongoze na viongozi wa halmashauri waone namna gani hili pia wanaweza wakalitekeleza vizuri kabisa. Kawe amezungumzia habari ya stendi. Kweli ni kero. Ukikaa kwenye chombo chochote cha redio, na mimi nimeisha shiriki vipindi vingi kwenye redio karibia zote za hapa Kinondoni, ukisikiliza simu zinapigwa ujue lazima kutakuwa na watu wawili hivi watatu wanapiga simu kwa ajili ya ile stendi, jinsi ambavyo ilivyo chafu, matope na jinsi ambavyo palivyo pale. Kweli haparizishi hata kidogo. Hatua ambazo tumezichukua baada ya kile kikao tulichofanya tarehe 18, binafsi nilikutana na mtendaji mkuu wa shirika la nyumba la taifa, ndugu yetu Abdalla. Nilizungumza naye na yeye alionyesha mwanga. Alisema ni kitu ambacho kinawezekana. Kile kipande pale sio cha halmashauri ya manispaa. Eneo la Tanganyika Packers ni eneo ambalo linamilikiwa na shirika la nyumba la taifa. Kwa hivyo nilizungumza naye na yeye alionyesha utayari huo kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, watukatie pale kama ekari moja hivi au ekari moja na nusu, manispaa yetu waweze kujenga stendi nzuri. Kwa hiyo nilirudi nikazungumza na mstahiki meya pamoja na mkurugenzi. Tunatafuta wasaa sasa tuweze kukutana wote kwa pamoja, kwa maana ya halmashauri pamoja na serikali ya wilaya, tuzungumze na wenzetu wa National Housing watupatie. Wakishatupatia lile eneo, nafikiri kwenda kulisawazisha na kutengeneza kituo cha mabasi pale cha kisasa itakuwa ni jambo ambalo linawezekana na litafanyika kwa uzuri zaidi. Maana kikubwa ni kupata hiyo eneo alafu uweze kuendelea.
Ya wilaya yetu. Umesikia, tutapokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kutoka kwa viongozi wetu wa serikali. Kwa wilaya yuko hapa, ndio mwasilishaji wa taarifa, lakini anasaidiwa pia na mstahiki meya, sababu yeye ndio mwenye halmashauri na watendaji wetu wapo. Kimsingi sisi tumefanya ukaguzi wa miradi ya serikali. Sisi kamati ya siasa kwa kiasi kikubwa tumeridhika na utekelezaji wa ilani. Tunatambua kazi kubwa inayofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhudumia wilaya yetu ya Kinondoni. Ameleta miradi mingi sana Kinondoni.
Tumepata pesa nyingi na kwa vyovyote tunajihisi Kinondoni kama ni wilaya tuliyopendelewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia oye! Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Lakini kipekee tuwashukuru sana halmashauri na tuwapongeze, na wenyewe wanafanya kazi kubwa sana ya utekelezaji wa ilani. Tumeona matumizi makubwa ya pesa za walipa kodi wa Kinondoni kwenye miradi mikubwa kwenye halmashauri yetu ya manispaa Kinondoni. Na wenyewe tuwapongeze sana chini ya mstahiki meya ndugu Songoro Hamisi Mnyonge akishirikiana na mkurugenzi wake, wakishirikiana na watendaji wao, wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha yale makusanyo yanakwenda sehemu sahihi. Yako maeneo na sisi tumeyaona kama kamati ya siasa na tumeelekeza kwa serikali kwa maana ya halmashauri. Kuna maeneo kidogo hayako sawa kama taka hivi, kumekuwa na kero nyingi, kelele nyingi za takataka kwenye baadhi ya maeneo yetu, na mara nyingi tumeshauriana sana na serikali yetu waweze kuchukua hatua. Lakini kumekuwa na kelele kidogo kwenye masoko, na siasa yetu Kinondoni ni kwenye masoko. Kwa nalo hili tumezungumza na mkuu wa wilaya na timu yao waweze kupata ufumbuzi. Miaka ya nyuma wenzetu walikuwa wanatumia masoko kutupiga. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatutakiwi tena kurudi kule nyuma. Tusitoe mwanya kwa wenzetu kuyatumia masoko wakaharibu siasa ya Chama cha Mapinduzi, wakaharibu kazi nzuri inayofanywa na rais wetu, wakaharibu pia kazi nzuri inayofanywa na halmashauri yetu. Kwa hiyo tumeelekeza nalo ni jambo ambalo linatakiwa lichukuliwe hatua. Otherwise, miradi mikubwa tumeiona, miradi yenye faida sana kwa wana Kinondoni. Turudie tena kuwapongeza halmashauri kwa hayo mnayoyafanya, na tumewaambia endeleeni na utaratibu huo, na Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yenu, mstahiki meya. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi, na inawezekana baada ya halmashauri ya mwezi wa 6 tusiwe tena na halmashauri. Tukikutana itakuwa ni kikao cha kupitisha majina ya wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia kikao hiki tukajipange vizuri, tukae sawa sawa. Mimi naamini Kinondoni yetu iko tulivu sana, japokuwa kuna juhudi za makusudi kabisa za watu kutaka kuichafua Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni. Wako watu wanasema Kinondoni haijatulia. Sasa mimi huwa nikisikia najiuliza habari hizi zinatoka wapi? Kumekuwa na habari zinaenda juu kwamba Chama cha Mapinduzi Kinondoni hapajatimia, hapajakaa sawa. Sisi tumefanya sana ziara, tumekutana sana na makundi, tunazungumza sana na viongozi. Huwa najiuliza ni mahali gani Kinondoni pana shida, sioni. Sioni. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi, tukibomoa taswira ya Kinondoni hamnibomoi mimi au katibu, tunajibomoa wote. Na mimi naamini sisi wote tuna undugu na urafiki. Kama lipo jambo, badala ya kupanda juu, ni vizuri mkatuambia sisi, na ndio utaratibu. Kiongozi wa tawi ngazi yake ni kata, na kiongozi wa kata ngazi yake ni wilaya. Sasa ukivuka juu ukaenda kupeleka habari ambazo sisi viongozi wa wilaya hatuzijui, mnatukosea sana. Na hatuna shida, tunasikilizana vizuri tu, wala hakuna mtu alileta jambo lake hapa wilayani tukashindwa kulisikiliza au kulitekeleza. Nasema hii, nataka niseme tuache mara moja tabia hii. Tunaweza tukawajua watu juu, tunaweza tukawajua watu juu, lakini lazima tufuate taratibu. Na kumekuwa na taratibu, viongozi wetu wa kata mnawaita viongozi wa chama ngazi za juu yenu bila wilaya kujua. Tumelisema sana na semina tumefanya, sio utaratibu sahihi. Pia mnatuchonganisha sisi na viongozi wetu wa ngazi za juu.
Juzi nimesikia mwenyekiti wa mkoa yuko kata ya Kawe. Mimi sina taarifa. Namuuliza katibu wangu, hana taarifa. Sasa jambo hili sio jambo zuri. Mwenyekiti wa mkoa anapokwenda mahali, mimi mwenyekiti wa wilaya lazima nimsindikize. Kama mimi nina shida, basi wapo katibu wangu na katibu mwenezi yupo. Lakini tunatumia urafiki, tunasahau misingi ya kazi. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na katiba na kanuni. Na sisi tunawajua. Si mlisikia siku ile pale naibu katibu mkuu wa CCM anataja mimi na Songoro, Makala anataja mimi na Songoro pale. Ni kwa sababu tunawafahamu lakini hatuwezi kufanya vile bila kupitia taratibu za kichama. Tunapotaka kuwaalika wale lazima tutapitia mkoani kwetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi wangu, hebu tu, na tumefanya semina mara nyingi. Tumefanya semina nyingi. Mkitaka kuwaalika waambieni, lakini mfuateni taratibu, hatuzuii. Maki msije msitoke hapa mkaenda kupeleka bwana mwenyekiti ametuambia msije. Hapana, hatuzuii, ni haki yao. Lakini lazima taratibu zifuatwe. Unapomwita kiongozi wa mkoa, yule ni kiongozi mkubwa. Hawezi kwenda mwenyekiti wa mkoa sehemu akaenda kama vile ni yatima. Au mnatengeneza mazingira gani kwamba sisi na mwenyekiti wetu wa mkoa hatuelewani? Kwa hiyo niwaombe sana jambo hili lisijirudie tena. Fuateni taratibu ya kawaida kabisa, na sisi huyu atapitisha tu. Wala hana shida, hatuna shida sisi. Mwenyekiti akiitwa mahali sisi tunafurahi, tunakuja wote kutengeneza siasa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, jambo hili linaweza likasababisha kutugawa. Lakini wengine mnakosea wenyewe. Mkisikia kuna kikao mnakimbilia kule. Wananionea. Sisi hatuko hapa kuonea watu. Tuko hapa kufanya kazi ya chama. Ni lengo letu ni kuhakikisha Kinondoni mitaa 106 yote inarudi, madiwani 20 wote wanarudi na wabunge wetu wawili wanarudi. Na kura nyingi za Dr. Samia. Inawezekana nyie hamjui, lakini Dar es Salaam ndio bezi kubwa ya kura za Mheshimiwa Rais. Na kwa namna yoyote hatutakiwi kuzivuruga kura hizi. Tunatakiwa tuwe na mshikamano thabiti. Tunatakiwa watu wote kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni tuimbe wimbo mmoja. Mimi huwa nasema mtu akifanya vizuri, hata kama tuna ugomvi wetu, ule ugomvi utabaki kule, lakini tutampongeza. Ndio taratibu zetu.